Kisiju. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukijiona wewe unalea, atakuja huko huko. Ukijiona wewe unalea, basi mlezi nambari moja ni Bwana Mtume Muhammad. Amewalea wanamume, amelea wanawake, amelea vijana, amelea mpaka watu wazima wenye wajukuu. Mtume alikuwa analea wayuzakihim. Sijui Sheikh Ali Muhammad Mbwera, najua umechelewa rafiki yangu, umechoka, lakini maneno hayawezi yakashindikana kwenye ulimi wako. Mimi nakujua wewe, charani haikuwezi. Mimi naamini kuna lulu Mwenyezi Mungu kazijaza katika ulimi wako, baada ya kukwambia utasema, tunazitamani tuzisikie. Wakati anakuja hapa ili hizi zimchukue, sogea Sheikh Ali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha mpaka kupitia Qur'ani. Kuna watu wanawatumia mabinti zao vibaya katika malezi kuwa ni kitega uchumi na kadhalika. Sasa naamini shekhe utatafuta engo yoyote dakika 10 bidhabt. Yuko wapi Rashi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila sawa'is sabil. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. آمين آمين آمين. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huyu mtoto wa mwisho kuzaliwa, yani Mziwanda. Mziwanda ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, anayo ya kwake huyo. Kwa hiyo mwacheni, tunayo aliyokuwa nayo. Nilitamani kwa sababu ni mara ya kwanza nahudhuria, sio Same, sio Hedaru, ndio mara yangu ya kwanza, lakini pia katika mkusanyiko huu nifaidike sana na wale wakongwe kwenye hili jambo. Lakini ndio hivyo, Mungu naye fundi wa kuumba, katika jumla aliyowaumba na huyu naye yumo. Natakiwa nichangie, ijapokuwa bidhaati muzjah, bidhaati muzjah, lakini natakiwa nichangie. Basi nitakuwa na kazi ya kwenda nyumbani kuchambua chambua, angalau kile kidogo mnaweza mkanufaika nacho, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni manufaa. Lakini katika jumla ya hayo kaniweka pia kwenye engo anayoitaka yeye, nije nizungumzie malezi. Wafaqidu shay'i la yu'tihi. Sijui mwenyewe kama ninayo ili niweze nami kuyatoa kuwapa wengine. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe. Maneno yangu yaanzie hapa. Hadithi iliyomo katika kitabu chetu mashuhuri Al-Arba'in An-Nawawiyya, mashuhuri sana kwa wote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jumla aliyoyasema alisema hivi: inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Al-haditha. Inna Allaha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kataba al-ihsana, amefardisha, amewajibisha watu kuwa wafanisi, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Kataba ikiwa kwa ala ina maana faradha, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amefardisha watu wawe wafanisi katika kila jambo. Ukiwa mwenyekiti unaongoza watu katika kongamano, kuwa mfanisi ili kongamano la watu liende vizuri. Ukipewa kipaza sauti kuzungumza na watu, kuwa mfanisi ili wanaokusikiliza wafaidike na wewe. Ukiwa unasikiliza, kuwa mfanisi ili usinukuu kisichosemwa. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Usijione hilo la watu wengine na wewe linakuhusu. Sikiliza vizuri ili ukanukuu kile ulichokisikia, wa ila utazusha balbala, itakuwa matatizo katika eneo. Malezi. Tunaanzia na hadithi hii, inna Allaha kataba al-ihsana. Kulea kama maana yake ndiyo hiyo mnayoijua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maelekezo gani kwenye hilo la kulea watu? Kisha MC, mwenyekiti kocha akasema kwamba Mtume alilea watoto mpaka wazee pia alilea. Tuanze kwa hawa wadogo, dakika zenyewe 10 zitakapoishia kama alivyosema Al-Habib, basi atatoa maelekezo yeye kwamba zimekwisha. Ili ulee vizuri, kwa sababu Allah amelazimisha watu wawe wafanisi mpaka kwenye malezi. Ala kulli shay'in, lea vizuri. Ili uweze kulea vizuri, ulee kwa ufanisi. La kwanza, anza kutafuta huyo utakayeshirikiana naye katika malezi, kwa sababu kanuni ilivyo, alyadul wahida la tusafiqu, alyadul wahida la tusafiqu, kidole kimoja hakivunji chawa. Na tarjama kwa kawaida ilivyo, unaihamisha ile methali kutoka katika lugha ya wale, unaipeleka methali kwenye lugha yenu kama ilivyo. Usije wewe ukawa unasema man shabba ala shay'i shaba alaihi, inakusumbua kutafsiri. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, ndio tafsiri yake. Alyadul wahida la tusafiqu, tafsiri yake kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa lengo letu ni kulea. Mwanamume peke yake hawezi kulea na mwanamke peke yake hawezi kulea. Ili uwe mfanisi katika hilo alilotuelekeza Mtume tulifanye, jambo la kwanza, tafuta mwenza atakayeshirikiana na wewe katika hayo malezi, ili ulee huyo unayomlea kwa ufanisi. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefardisha watu wawe wafanisi kwenye kila kitu. Lea kwa ufanisi. Unapopata sasa mwenza mzuri, na maelekezo ya Mtume katika kutafuta mwenza akasema hivi, khayaru linutafikum fa innal irqa dasasu, chagueni pa kuweka mbegu zenu za uzazi, kwa sababu maji hufuata mkondo. Fa innal irqa dasasu. Unaweza ukapata mtoto wewe ukajitahidi we kumlea, hatimaye alikokuja kutokea utashangaa mwenyewe, huyu imekuwaje? Mbona geti kila siku? Mbona sisi tunajitahidi, mbona anakuwa hivi? Wanaomjua kwamba wewe unashangaa, huyo babu yake mzaa mama utotoni alikuwa hivyo hivyo. Fa innal irqa dasasu. Ili uweze kulea kwa ufanisi, tafuta mwenza atakayeshirikiana na wewe kututengenezea taifa litalokuwa zuri. Tafuta mwenza wako. Na kutafuta sio kuchagua, kutafuta. Kuchagua vipo pale vingi, unachagua nipe hiki, lakini unatafuta.
Sasa usizani almajida tamran anta akiluhu lan tablugha almajida hatta talaqa sabira. Tafuta, utafuta ni kazi. Lakini na yule naye kaambiwa hivi, kwa sababu yeye huwa haendi kutafuta mwenyewe. Nyinyi sasa mawalii mnaelekezwa, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye huyo mnaridhika na dini yake. Bismillahi masha Allah, tupo kwenye dini hapa, hakuna utakayemtoa dosari hapa. Wa khuluquhu, kazi iko hapo sasa. Akikujieni mtu ambaye mnaridhika pia na maadili yake, tusitafutane, tusipimane homa juani. Tukatafutana humu, tumekutana kwenye matukio, mtu unamwangalia huyu mcha Mungu, umefeli bwana. Hakuna mtu atakayeonesha mapepe yake kwenye maeneo kama haya. Tusipimane homa juani, tusubiri kivulini. Alafu mtu ukimgusa hivi, ukiona joto limepanda, huyo kweli ana homa. Kinyume na hapo izangwe aya. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake, A haitoshi, B wa khuluquhu, na mnaridhika na tabia na maadili yake, fazawijuhu, mpeni mke. Kinyume na hivyo inakuwaje? Mkifeli hapo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun aridh. Mkifeli kwenye eneo hilo, mtatengeneza mtihani mkubwa duniani na uharibifu wa hali ya juu. Nini? Mmefeli sehemu ya kupeleka mabinti zenu wakaolewe. Ili tutengeneze malezi mazuri kwa maelekezo ya Mtume, jamii iwe na manufaa kwa sababu ya Mtume. Tunatakiwa kwanza, mwanamume, agizo kwako wewe, tafuta pa kuweka mbegu zako za uzazi. Lakini na binti yako mtafutie mtu ambaye atakayemuoa ili wao wakatutengenezee mtoto. Akishakupatikana sasa ndo tukae chini tuanze kumlea. Lakini tukianza kumlea baada ya kuja, ya akhil karim, mti ukisha kupinda na kivuli lazima kipinde. Mti uliopinda hautoi kivuli kilichonyooka, utatoa kivuli kilichopinda. Baba feki ghaliban ma atatoa mtoto feki, illa man shadha washadhu la yuqasu, shadhu la yuqasu. Mbona kuna mtu mmoja muovu kazaa mtoto mwema? Hiyo shadha, washadhu la yuqasu. Na inawezekana wewe ukawa mwema akapatikana mtoto muovu hivyo, hiyo pia shadhu, washadhu la yuqasu. Si Ibrahimu yule pale na nani mzee Nuhu yule pale, mwanawe ndio yule mwanangu leo maangamizi, njoo huko. Baba pale juu leo hamna kuokoka. Maji yafike mpaka kule. Awe mzee, mzee nao mbaya, anamuona yule mzee ndio feki, kumbe feki yeye. Sasa tukipata sasa mtoto mwema aliyezaliwa na wazazi wema, huyu hata kule kwa mwanzo tulioambiwa na yule mtoto wa mwisho kuzaliwa Mziwanda kwamba watu wameshindwa kubeba mabegi ya wazee, hatimaye wanabeba mazegi. Alisema shekhe, anifikiri kasema mtoto wa mwisho, kwa kuwa watu wameshindwa kubeba mabegi ya wazee, wanabeba wao mazee mabegi we tula laili tula nahari. Chimbuko lake nini? Chimbuko lake hapa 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 hapa. Tukifeli hapa hapa, tukifeli hapa. Sijasema aliyobeba begi kalelewa vibaya, mnielewe vizuri. Oho, wewe unaosikiliza, Mtume anasema sikiliza kwa ufanisi, sikiliza kwa ufanisi, usije ukachukua haya ukapachika pale, utatuharibia kongamano letu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Msikilizaji, sikiliza kwa ufanisi, usije ukachukua maneno mengine ukayapeleka mahala pengine, na hiyo inakuwa dhulma, kwa sababu dhulma ni kukiweka kitu mahala sio pake. Malezi ili yawe mazuri, hawa tunawatarajia watakuja kututengenezea raia wema katika taifa lao Na waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wao. Nini? Wanamuogopa Mungu kwa sababu tayari wazazi wao wanamuogopa Mungu. Na mtoto ni kopi ya baba yake. Mtoto ni kopi ya nani? Kullu fatatin bi abiha mujaba. Kullu fatatin bi abiha mujaba. Kila mtoto, na wewe fatatu hapo sio msichana eh? Hapo tuna maana ya mtoto. Kila mtoto humpenda vile alivyo mzazi wake. Umeona eh? Kullu fatatin bi abiha mujaba. Mtoto kama vile unavyoona mwanafunzi. Mwanafunzi anachomekea kwa sababu tu mwalimu wake Mwalimu Joni alikuwa anachomekea na yeye anapenda kuchomekea. Mwalimu wake Mwalimu Joni alikuwa mwandiko mzuri na yeye ataandika mwalimu mwandiko mzuri. Ukipata mwalimu mwenye mwandiko mbaya unakuwa kama mimi. Nikiandika mimi mpaka nije kukusomea mimi mwenyewe. Asomi mtu mwingine mwandiko wangu. Chimbuko lake nini? Mwalimu wangu aliyenifundisha, mwalimu mwandiko wake mbaya. Sasa ili tupate watoto wazuri wanatakiwa kuwaiga wazazi wazuri. Malezi ili yakae vizuri, tusiwaangalie watoto kwanza, tujitengeneze sisi wazazi. Tukae kwenye mstari ulionyooka, halafu tulee watoto katika mstari ulionyooka. Unapomwambia baba nenda kaswali mwanangu alasiri hiyo, afu anakuangalia hivi, jambo lingekuwa la maana kweli, huyu mzee angebaki nyumbani? Huyu ananitosa huyu. Lingekuwa lina maana ningemuona baba yeye anakwenda na mimi ningeenda. Lakini kuniambia mie mwanangu nenda msikitini, kisha yeye haendi kabaki nyumbani, maanake huyu mzee kaniona ili jambo la kuswali halina maana. Ndio maana lingekuwa na maana na yeye angekwenda. Sisi tujipange. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akafanikiwa kulea wadogo pamoja na wakubwa. Alikuwa akilea kwa maneno yake, akilea kwa matendo yake, na akilea kwa maadili yake. Na ndivyo ulivyoingia Uislamu Afrika Mashariki. Hakuna Muislamu Afrika Mashariki aliyoingizwa kwenye Uislamu kwa mtutu. Watu waliingizwa kwenye Uislamu kwa maneno matamu ya wale Waislamu wa mwanzo na matendo matamu ya wale Waislamu wa mwanzo. Wakalea babu zetu, wamewakuta wazee, wakalelewa babu zetu wazee, na wale wazee na wao wakalea watoto wao. Hatimaye Uislamu leo tunao hapa Same. Chimbuko lake nini? Walifuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenendo wa Mtume anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah amefardisha watu wawe wafanisi, amelazimisha watu wawe wafanisi katika kila kitu, kila kitu. Kisha akatolea mifano idha qataltum fa ahsinu alqitla, idha dhabahtum fa ahsinu aldhibha. Kila kitu kakitolea mfano, chinja kwa ufanisi, uo kwa ufanisi, ili hata kulea lea kwa ufanisi, tupate taifa lililokuwa zuri. Ndugu zangu, dakika zenyewe zilikuwa 10. Maneno yenyewe ya kusema yanahitaji dakika 110. Kwa hapa nilipofikia, ni muombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe chanzo. Tujue kwamba ili tufikie kwenye malezi ya mtoto yaliyokuwa sahihi, malezi ya kijana. Wewe mwalimu wa madrasa ni mwalimu mlezi. Ili tupate malezi sahihi ya kijana hapo madrasa, wewe mwalimu jipambe, kaa katika utaratibu sahihi. Watoto wetu tukikuletea cha kwanza wanaiga tabia zako kabla ya kuiga yale maneno yako unayowasomesha. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alafu yatlu alaihim ayatihi, 1, 2, wayuzakihim, 3, wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema kubwa kwetu sisi. Minna wal minna hiya an-ni'matu al-uzma. Allah ametuneemesha neema kubwa ipi? Ya kutuletea sisi mtume. Mtume yule alifanya mambo matatu na ndio ninakaa chini. Kwanza, yatlu alaihim ayatihi, sizungumzii. Mbili, wayuzakihim, ndio ninayoigusa nikae. Tatu, wayuallimuhumul kitaba, sizungumzii. Wayuzakihim, na alikuwa akiwalea watu. Watu alikuwa mtume anawalea.
Mwalimu wa madrasa jukumu lako ni kulea. Shekhe wa kata jukumu lako kulea. Shekhe wa kijiji jukumu lako kulea. Baba jukumu lako kulea. Wayuzakihim. Halafu akaiwekea kauli mbiu moja haya mambo matatu yote, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo ni hivi tu. Innama buithtu, nimetumwa kuja kwenu, liutammima makarima al-akhlaqi, kueneza maadili yaliyokuwa mema. Jamii ikilelewa na maadili mema, Uislamu ni kigezo. Lakini ikikosa maadili mema, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka niwaambie kama mmemuelewa Mzaramo huyu, tumepunguza nahti ipo, yani kirefu chake mzaa haram. Ndio Mzaramo. Alichosema tunapohitaji malezi bora, alichokisema kama mmemuelewa, lazima tuwapate walezi bora. Ili tuyapate malezi bora ya vijana, wapatikane walezi bora. Maana yake baba ni labina, mama ni labina, na wengine wakaita libna, utakavyoita, hatugombani maneno hapa. Ukichukua tofali limefatuliwa vizuri, unajenga nyumba ukachanganya mchanga ulioroa ukabandikia tofali la pili, nyumba hiyo haina uhai. Tafsiri yake kumbe ili kongamano linanoga, tofali la kwanza lilikuwa madhubuti. Sheikh Uthman Khamisi aliyefungua. Basi tena Mungu akubariki Sheikh Uthman. Ule unyamwezi unaendelea kukubeba na tuondoe. Sallu ala nabi. Wakati nataka nitoe nafasi ya masuali 10 ili tuendelee. Masuali 10. Sheikh Kiungiza atanisaidia kusimamia masuali 10. Hivi nyie mashehe,